Yalisemwa mengi sana na walichokitarajia baadhi ya mashabiki na wanachama sicho kile ambacho kikao jana kilifikia maamuzi yake ya mwisho. Jina la Pedro Goncalves bado litaendelea kutajwa sana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia litaendelea kuimbwa na mashabiki pamoja na wanachama klabu ya Yanga. Lakini licha ya yeye kusalia, kuna kitu ambacho Yanga wamekifanya kwenye benchi la ufundi bwana. Imeona ni vyema zaidi kumwongezea nguvu kocha Pedro Goncalves. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam bwana. Atakuja na takwimu hapa za mwalimu ambaye ameweza kuongezwa kwenye benchi la ufundi la klabu ya Yanga, lakini pia tutaipitia taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga. Kuna vitu bado vinaacha maswali mengi kwa watu ambao waliweza kuisoma taarifa ile iliweza kutolewa na klabu ya Yanga. Lakini taarifa njema ambayo natamani kukujuza hivi sasa bwana inatoka Yas. Yasi kwa kushirikiana kwa uzuri kabisa na Data Sports wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G. Ruta zenyewe bwana zinapatikana kwa bei rahisi zaidi kwa shilingi 250,000. Unajipatia ruta yako ambayo itakupatia fursa nzuri ya kuweza kuingia huku mitandaoni kuwasiliana na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini pia vijana, unajua bwana, bila intaneti mambo yanakuwa magumu zaidi, maana unapokutana na watu marafiki mkawasiliana ndipo unapopata michongo mingi zaidi. Kwa hiyo Yas kupitia ruta zao zenye kasi ya 5G zinakupatia fursa hiyo. Lakini pia ukiwa na hiyo ruta ya Yas unaweza kuwaunganisha rafiki zako washikaji zaidi ya 30 kwenye ruta hiyo moja. Sasa unakaribishwa hapa Data Sports kuja kujipatia ruta yako bwana. Lakini pia ukishaichukua hiyo ruta, jambo jingine unapaswa kuilipia kuanzia shilingi 70,000 bwana, kulingana na matumizi yako, lakini kifurushi kinaanzia shilingi 70,000. Tunakukaribisha uje hapa Data Sports Ubungo External ujipatie ruta yako safi zaidi kutoka Yas yenye kasi ya 5G. Ukimtazama Mr. Hassani hapo amevaa nguo ambayo ni taasisi moja na Yas, ila hiyo wenyewe wako na promo nyingine, japo ni kampuni moja, ila kuna zile branches. Kwa hiyo Hassan hiyo jezi aliyovaa hapo inawakilisha pia kampuni ya Yas ambao ndio wauzaji wa hizi ruta kwa kushirikiana na Data Sports.
Wakishirikiana ambao umeivaa wewe
Unalipi jema la kuzungumza kuhusiana na ruta za Yas? Kwa sababu unaniambia wewe mara nyingi ukiwa nyumbani weekendi ambapo huji kazini huwa unatazama mechi zile za ligi kuu soka nchini Uingereza, Hispania, La Liga na hata Bundesliga kupitia simu yako ya mkononi, wakati mwingine laptop, lakini kitu ambacho kinakuwezesha ni ruta za 5G.
ba Uingereza. Unaweza kusema Yas kwa sasa internet wao hawana upinzani. Kwa hiyo cha kufanya tu, sina maneno mengi, wawasiliane, namba ziko hapo chini hapa hapa external ambako tupo Data Sports, waje wajipatie mapema kabisa.
Ndio. Waje hapa bwana. Ndio. Waje wajipatie za kwao mapema kabisa, na watu wamekuwa wakizigombania hizi.
Nakumbuka bana, mzigo ni mchache, kwa hiyo wawai wasije wakaanza kuambiwa tena wasubiri, alafu waepukane sana na mafoleni kuelekea sehemu nyingine, waje tu hapa hapa Data.
Wawai mapema bwana. Ndio. Bwana huyo ni Hassan Saddam pia akijaribu kuchagiza kuhusiana na ruta za Yas ambazo zina kasi ya 5G. Lakini jana jioni bwana, hapo awali tulijulishwa kwamba leo kikao kitafanyika kufanya tathmini ya Young Africans kwenye michezo yake ya ligi kuu ya NBC, michezo yake 16 ambayo tayari amekwisha icheza.
Matarajio
Kikao kilifanyika, watu walikuwa na matarajio mengi, lakini majibu yaliyokuja kutolewa sio yale ambayo wengi walikuwa wanatarajia kuyasikia kutoka kwenye viunga vya Twiga na Jangwani.
walikuwa wanayatarajia, watu walitarajia na Jangwani ndio.
Sasa taarifa ilikuwa ndefu sana, kuna ripoti ambayo imeweza kuwekwa kwenye taarifa ile, lakini hapa naposa tuende kwenye kipengele au yes, kwenye paragraph kama tatu hivi ambazo zimeacha maswali mengi kwa baadhi ya wadau wa soka, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga.
Yani wa klabu ya yani unaweza kusema walichokifanya klabu ya Yanga ni kwamba jana walitisha mkutano wa tathmini kuongelea mechi zao 16 za ligi kuu ya NBC.
Ndio. Za ligi kuu ya NBC.
Wengi walichotarajia, walitarajia kusikia kwamba klabu ya Yanga imeachana na kocha. Yani masikio ya watu wengi, hata ukijaribu kusoma pale kwenye comment, wananchi wengi walitarajia kusikia kwamba Pedro Goncalves kwa sasa sio kocha wa Yanga, labda wamempa Mabedi kama kocha msaidizi wakiwa wanatafuta kocha mkuu.
Pedro Goncalves. Ndio. Comments zile. Sio kocha wa Yanga. Ndio. Kocha mpya.
Lakini ripoti ilichokuja nacho imekuja na kitu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa wananchi wameiona ripoti, lakini bado ripoti imeacha maswali.
Ndio. Ndio nataka tugusie hizo paragraphs ambazo zimeacha maswali hayo. Ninaanza namjulisha mtazamaji, hii ni paragrafu ambayo mimi nimeichukua kutoka kwenye taarifa ya Yanga. Ziko paragraph tatu ambazo zimeacha maswali mengi kwa mashabiki, wanachama klabu ya Yanga pamoja na hata sisi wadau wa soka tukiwemo sisi wachambuzi na waandishi wa habari za michezo.
Ndio wa habari za mchezo.
Paragrafu ambayo nimeichukua inaanza kwa kusema kuwa aidha, licha ya changamoto hizo, uongozi umegundua Uwepo wa changamoto ya kiufundi inayofanya timu icheze aina tofauti ya uchezaji, yaani style of play, na ile ambayo imezoeleka na kuendana na wachezaji walio ndani ya kikosi. Paragrafu nyingine chini yake inaendelea inasema kuwa changamoto hii ya kiufundi imekuwa sababu ya kufanya timu kupata wakati mgumu kupata matokeo mazuri na kucheza vizuri pia kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu. Paragrafu ya chini yake ambayo ndio pia namaliza nayo inasema hivyo, katika kutatua changamoto hii, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuongeza kwenye bench la ufundi kocha Abdi Hamid Molin kama kocha msaidizi wa kocha Pedro Goncalves. Mimi hapa Hasani, baada ya kusoma taarifa hii, kule ile slide ya kwanza sikuwa nayo shida. Kwenye slide ya pili, baada ya kusoma hizi paragraph tatu, nikapata maswali mengi.
Ndio.
Swali langu kubwa nikajiuliza, huyu kocha Pedro Goncalves kama kweli wametambua timu ina changamoto kwa aina ya uchezaji inavyocheza chini, yes, style of play chini
Playing style ya kwake binafsi, lakini na aliyeikuta falsafa ya timu.
ya timu chini ya kocha huyu imekuwa haivutii na haina tuseme haina mwanga mzuri kwenye siku zijazo, kwa sababu Yanga ambayo tunaizungumza mpaka sasa tayari ishaanza kudondosha alama kwenye michezo inayofuatana chini ya kocha Pedro Goncalves.
Ndio. Pedro Goncalves, ndio.
Sasa nikasema kama kocha mkuu ni Pedro Goncalves, anakuja kocha msaidizi ambaye ni Abdihamid Moallin, ina maana yeye ndio atakuja kuicontrol team, kwa sababu aliyopo mpaka anakuja kuongezewa ameshindwa.
Ndio.
Tena hadi nakiri taarifa kwenye paragrafu inasema imeshindwa kuendana na wachezaji waliopo ndani ya timu. Ina maana kocha Pedro Goncalves kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema kazi imemshinda. Sijui unaelewa? Ndio maana ameletewa msaidizi ambaye ni Abdihamid Moallin.
Msaidizi wake ndio.
Wanaamini kupitia yeye anaweza akafanya transformation ya kiufundi, kiuchezaji, kimbinu ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Swali la kwanza utamuuliza mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga
Ndio, ni yule South Africa kama sikosei, anaitwa Paul somebody Paul.
aliyependekeza jina la Pedro Goncalves kuletwa ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Tukiwa tunajibu hapo ambako klabu ya Yanga imeweza kukiri Alois Sagara.
Ndio.
Kama wao wamekiri kwamba kocha aliyeletwa style play yake na baadhi ya wachezaji zimeshindwa kuenda haviendani, Yanga walitumia kigezo kipi kumleta Pedro Goncalves?
Haviendani.
Hapo ndipo swali la kwanza linaanzia.
Kwamba analeta kocha ambaye falsafa yake na wachezaji waliopo pale au falsafa ya klabu haiendani.
Ehe, yake haiendani na style ya uchezaji, haiendani. Haiendani. Hapo ndipo swali la kwanza litaanza kwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Wa ufundi ndani ya klabu ya Yanga.
Kama kocha uliyemleta haendani, ulimleta wa nini? Swali la kwanza linaanzia hapo. Je, mliyemleta kocha msaidizi ndiye mwarobaini wa Miloud Hamdi kwamba atakuja kulitatua hilo tatizo ambalo lipo? Yaani hapo maswali, unajua maswali mawili ndio sawa, tatizo tunalitatua kwa kumuongeza kocha mwingine.
Ndio.
Hapo tumetatua tatizo. Kama huyu ndo kocha mkuu, kumbuka kila kitu, wewe ni assistant.
Yeye ndo mwenye mamlaka na ndio final say kwenye benchi la ufundi.
Tukumbuke, mtu tuliweke vizuri. Kocha mkuu ndiye ana maamuzi ya mwisho.
Yeah.
Kocha msaidizi anamsikiliza kocha mkuu. Kocha msaidizi yeye anapendekeza tutafanya hivi na hivi. Je, endapo kocha mkuu akikataa kwa baadhi ya maagizo ambayo atapewa na kocha msaidizi asiyasikilize, je, kutakuwa na maelewano mazuri ambayo tutakuwa tumeyatibu?
Msaidizi. Hakutakuwa na maelewano mazuri.
Kwa hiyo tunarudi pale pale. Ina maana kama Yanga wamekubali hili ni tatizo, walitakiwa either sio kumuongeza mtu Alois Sagara, sio kumuongeza mtu.
Ndio. Ndio.
Yaani Yanga walikuwa na njia mbili tu za kuchagua: kumbakiza kocha na kumpa bana badilika, tafuta namna moja ama nyingine, kwa sababu tupo kwa ajili ya kujifunza, you have to change.
Ndio. Ndio.
Lakini makocha obvious, makocha wengi hawabadiliki. Yeye kama anaamini, yani kama anachokiamini ndio hicho hicho anachokiamini.
Wanaamini falsafa zao hizo hizo. Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu kumbadilisha. Ilikuwa ni vitu viwili, kusema ndio kocha tatizo lako baada ya kusoma ripoti ambayo umetuletea, nilikuwa na wachezaji 8 ambao walikuwa na majeruhi sawa, ndani ya siku 21 tumecheza michezo 7 mfululizo sawa.
Ndio.
Baada ya kuleta ile ripoti yako nzima, lakini kiufundi tumeshindwa kuendana, labda mbinu yangu na wachezaji haikutakiwa. Pale ilitakiwa kwenye swala la mbinu, ilitakiwa ichaguliwe kimoja. Wachezaji wakubali kuingia kwenye mfumo wa mwalimu au mwalimu akubali kuingia kwenye style formation ya Yanga ambayo ameikuta.
Mi naona swala lilikuwa moja tu, Hasani.
Ni vitu viwili. Yaani
Yaani kama kweli mmekiri kwamba mwalimu ameshindwa kuwatumia wachezaji waliopo, ameshindwa kuibadilisha Yanga au kuendeleza kile kitu ambacho kimekuwa kikizoeleka ndani ya Yanga, bado ameikosa ile identity of play, hastahili kuwa kocha huyu, anapaswa kuondoshwa.
waliopo.
Sasa kwa nini mnaendelea kuwa naye na mnamwongezea mtu mwingine?
Sasa hapo si ndio maana nikwambia ni vitu Alex kama nimesema, yani mawili tu, waamue kumwachana naye au waamue kukubali kumwambia abadilike na sio kumuongeza mtu mwingine.
Jambo lilikuwa moja tu, kumfungashia virago na kuachana naye.
Yaani vitu viwili tu, wakubali kuendana naye kocha au wakubali kumfanyaje, kumfukuza na kutafuta mtu mwingine.
Ndio. Hasani, kwani tukitazama muundo wa Yanga ulikuwa uko vipi chini ya kocha Pedro Gonçalves, au uko vipi?
Gonçalves bado yuko venda.
Nisema ulikuwa, maana bado yuko ndani ya Yanga. Uko vipi ndani ya Yanga? Tunazungumzia hapa vitu vitatu: how to defend, jinsi gani mnazuia, how to attack, jinsi gani mnashambulia, na vipi mna control game.
Ndio. Mnazuia. Yaani mnashambulia game
Sijui unaelewa hivyo vitu vitatu. Ndani ya Yanga tulishawahi kufanya sum up ya mechi 15 zile kipindi Yanga amemaliza game zake 15 za mzunguko wa kwanza, tulifanya overall ya Yanga kuitazamia imeenenda vipi.
ya Yanga.
Tukagundua kuwa kwenye alama 10 ambazo tayari Yanga kazidondosha, kocha Pedro Gonçalves kadondosha alama 8, aliyetoka yule mwingine alidondosha alama 2.
Ndio. Roman alidondosha alama, ndio.
Sijui unaelewa. Kwa alama 10 ambazo Yanga kazidondosha, Pedro Gonçalves kadondosha alama nyingi zaidi, alama 8 zote zimedondoka, Yanga ikiwa mikononi mwake.
Alama 8. Ndio.
Hii Yanga hii, mimi kwenye kujilinda sina nao shida, hata kimataifa hawakuconcede goli zaidi ya 3.
Ndio.
Mechi ambayo Yanga amefungwa goli nyingi ni mechi dhidi ya Al Ahly Nation, alifungwa magoli 2-0 ugenini.
Magoli mawili.
Ukija kwenye ligi, Young Africans amefunga mabao 32, karuhusu mabao 2 pekee.
Magoli mawili tu, ndio.
Ndio timu ambayo imeruhusu bao chache zaidi na ndio timu ambayo imefunga goli nyingi zaidi.
Ligi zaidi.
Sasa ukija kwenye how we defend and how we attack, mimi sidhani kama kuna changamoto kubwa sana.
Kuna shida. Ndio.
Lakini Yanga sasa jinsi inavyocheza kuconnect hizi zote ndio nadhani changamoto inapokuja kutokea. Yaani ndio tunashambulia, lakini je, tunashambulia vipi? Tunapata matokeo ndio tunafunga, lakini tunayafunga vipi?
Je, tunafunga vipi?
Yanga tumezoea inafanya build up kuanzia chini kwenye mguu wa Djigui Diarra. Mpira una move kwenda kwa kina Dickson Job, unakuja kwa kina Duke Abuya, Maxi na supply wanasogea juu, unamfikia Dube au Depu. Kwanza nimtumie Dube, sio hata Depu au Mzize enzi hizo kabla hajapata nini, hajapata injury.
Na injury.
Depu alikuwa hajaja ndani ya, naizungumzia Yanga hiyo ambayo ilikuwa na Mzize pamoja na Prince Dube, hasa kwenye msimu ambao uliweza kutamatika msimu uliopita. Inafanyaje hivyo vitu vyake kiwanjani, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi vitu tunashindwa kuviona vikiflow kwenye system ambayo ni nzuri zaidi na ya kuvutia. Ndio mnafunga, lakini mnafunga magoli ambayo sometimes haujaona build up yake nzuri ikitengenezwa. Yani kuna magoli yanafungwa sana, unasema ili bao limefungwa kiufundi, yani kuhusu utengenezaji wake mpaka na kuja kwenye final stage ya bao lenyewe kufungwa.
Limetengenezwa, ndio.
Kocha Pedro Gonçalves Hassan ata struggle sana ndani ya Yanga, na nitakuja kuona kuna kitu tunasema conflict of value.
Kitu kingine
Yani kocha msaidizi anaamini kabisa mimi nimeletwa kuja kutatua shida hii, na ameshaambiwa na kwenye barua imeaddress kabisa shida ambayo Yanga wanaipitia chini ya kocha Pedro Gonçalves.
Ndio. Ndio.
Anapokuja Abdelhamid Moalin anakuja kuwa tiba, kuleta mawazo yake kwenye benchi la ufundi.
Kwenye kubadilisha.
Sasa shida itakuwa hapa. Je, Pedro Gonçalves atakuwa tayari kuyatumia mawazo ya Abdelhamid Moalin ili hali ni kocha msaidizi? Akishindwa kutaka kuyatumia mawazo hayo, ndipo pale utaona kuna inatokea hiyo conflict baina yao, kwamba huyu anahitaji a initiate kitu fulani ndani ya timu, ila huyu mwingine hakiamini, ambaye ndio final say hataki kukitumia. Kwa hiyo hapo utakwenda kutengeneza mgogoro kwenye benchi la ufundi.
Kitu kingine hapo cha tatu ni cha nne, game management ya kwa Pedro Gonçalves.
Yeah, very very poor, very poor.
Nayo imekuwa ni shida kila baadhi ya mechi kutokana na namna anavyoiendea mechi.
Yeah.
Kitu kingine hapo kwenye style, hapo hapo kwenye hiyo style kuna namna hata kupanga substitution zake kuingiza kwenye yes.
Kufanya sub. Yeah, so inaenda huko huko kwenye game management, mambo ya substitution hayo.
Game management, substitution inapokuja na kitu kingine, nafikiri hapo hapo kwenye game management ya upangaji wa kikosi ambacho utaenda kukitumia kwenye hiyo mechi.
Ndio.
Tuliwahi kuzungumza tukasema miongoni mwa kocha ambaye hajatengeneza mchezaji ambaye unaweza ukasema kupitia yeye kuna mchezaji amemwona ndani ya Yanga alikuwa hapati muda, kupitia yeye amempata nafasi ya kufanya vizuri. Wengi wao wamezoea kutumia wachezaji wale mara kwa mara, alafu tunakuja kusikia ya kwamba timu haina nini wachezaji, baada ya wachezaji 8 kuumia.
Klabu imekosa baadhi ya wachezaji wa kuendelea kuitumikia klabu Yanga, wakati kuna baadhi ya wachezaji wengine wapo nje hawaonekani wakianza, japokuwa mwalimu yeye tayari ana kikosi chake ambacho lazima aanze nacho mwanzo mwisho. Tangu Pedro Goncalves amefika ndani ya klabu ya Yanga, hamna mechi ambayo Maxi Mpia Nzengeli ameikosa, hamna mechi ambayo Duke Abuya ameikosa.
Ndio.
Kwa ukitazama kuna wachezaji ambao tayari ni regular starter kila game, game to game. Hili nalo lingine ambalo kwenye ripoti ya mwalimu nalo lilitakiwa nalo lizingatiwe hapo.
Yeah.
Tumezungumza Amorim ambaye amekuja, je, anakuja kubadilisha style ya wachezaji hilo na style ndani ya klabu ya Yanga, wakati mwenye maamuzi ni kocha mkuu ambaye tumesema tumekubali kwamba shida naye hafanyeje, abadilike.
Staili ya uchezaji ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kuna kitu ambacho ndani ya klabu ya Yanga wamekifanya, huenda kwao sijajua. Sasa hapo ndio kwa tunazungumza, huenda makocha wawili wamekutana na wamezungumza, huenda wakaja na kitu kizuri. Hapo napo ni swali jingine ambalo tunabaki, huenda nahitaji tuwape muda, kama watakubaliana tufurahi, kwa sababu aliyekuja Amorim ana rekodi nzuri.
Tuwape muda. Ndio, yana
Wakati anatoka KMC, nafikiri alitoka KMC ndo anakuja kwenda Yanga.
kwenda Yanga.
Alipofika alichukua kombe la ligi kuu, alichukua kombe la FA, alikuwa katika benchi la ufundi la klabu ya Yanga.
Likiongozwa na Roman Ford, na Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi alikuja kipindi cha Saidi, alikuja Ramovic, baadaye akamaliza na Miloud Hamdi.
Ramovic akaungana na Miloud Hamdi.
Amechukua makombe matatu akiwa na klabu ya Yanga na alichukua kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa takwimu zake ni nzuri akiwa na klabu ya Yanga, kabla baada ya sasa amerudi akiwa pale alikuwa kwenye benchi la ufundi.
Yeah.
This time ni kocha msaidizi. Pale alikuwa kama assistant, kitu kama alikuwa
Alipewa mpaka cheo cha ukurugenzi wa ufundi nadhani.
mkurugenzi, kitu kama hicho. This time ni assistant coach. Kwa ina maana chochote atakachokuwa anakifanya kocha mkuu ambaye ni Pedro Goncalves atakuwa chini yake kwa ajili ya kukubaliana au kutofanyaje, kutokubaliana.
Yeah.
Kwa hiyo huenda ikawa ni mwarobaini wa kumaliza msimu huu ambao upo tayari, wana washacheza mechi 16, wapo kwenye kutetea mbio na wanaongoza ligi pale juu.
Wako kwenye mbio za kutetea taji lao.
Endapo Simba atashinda mechi zake kwa sababu Yanga ana point 38, Simba ana 31, ndio yes mkononi.
8, Simba 31 na michezo miwili mkononi.
Kwa hiyo hii michezo miwili sometimes nayo ni kamari, kwa sababu hujajua kama atashinda au hatoshinda.
Yeah. Ndio tufanye labda kwa mfano Simba akishinda game zake hizo mbili, pointi gap itabaki kuwa alama moja pekee.
Mbili alama moja. Kwa hiyo ina maana unayomzungumza anakuja kuleta kitu kipya. Kwa sasa kinaweza kikawasaidia. Kwa sasa unaweza kusema wametafuta nini ya kupunguza. Unajua ukiwa una maumivu, unaweza kukuta una ugonjwa wako ukawa na maumivu.
Ndio.
Unachokifanya unachukua zile nini Panadol, paracetamol zile ili umeze upunguze maumivu, lakini hujatibu ugonjwa bali umepunguza maumivu.
Panado una meza, Kutuliza maumivu yale. Yeah. Ugonjwa.
Kwa hiyo unaweza kupunguza maumivu kwa muda likakusaidia kumaliza jahazi, kwa sababu hili ni jahazi ambalo inabidi lifanyeje, limalizike.
Ndio. Liokolewe hilo, Lisizame.
Kwa endapo akikubaliana kwa huu msimu anaweza kufanya vizuri, lakini mwisho wa msimu au baada ya huu msimu kutamatika ni zamu ya Yanga sasa kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Yeah.
Kwa sasa unaweza kusema ni haraka kufanya, kwa sababu hata Pedro Goncalves naye amekuja katikati ya nini, katikati ya msimu. Pedro tunayemzungumza amechukua nafasi ya Saidi
Ram, ya,
Romain Folz ambaye naye alifukuzwa ni mechi ya 4 nafikiri, akaondolewa. Kwa hiyo ndipo akachukua nafasi yake. Kwa hiyo itakuwa sio busara, naamini huenda wameona kama sio busara, wakaamua labda wamlete kocha mwingine kwa ajili ya kumaliza hili duru. Alafu sasa maamuzi atakayokuja kufanya huenda itakuwa kwenye dirisha kubwa.
Wakati ule kuelekea pre-season pale kuitafuta tena msimu mpya ujao.
Kwa hapo unaweza kusema wametuliza maumivu.
Asani, labda nataka tumalizie hapa tena jambo jingine, tathmini ambayo waliifanya, walicho include kwenye taarifa kwa umma iliyotoka jana jioni, walisema timu yetu ina mwenendo mzuri, kwa maana timu ya Yanga, kwamba kwenye mechi 16 walizocheza wameshinda mechi 11, wametoa sare mechi 5, hawajapoteza mchezo wowote.
Mchezo wote ndio
Sasa mimi nikasema okay fine, wamejiassess kwenye msimu huu walichokivuna, walichokipanda na walichokivuna kwenye michezo 16. Kwa nini hawakutaka kufanya comparison na msimu uliopita, trending yao ilikuwa vipi, ili wapate taswira kamili?
na msimu uliopita.
Huwezi ukajifanyia Hassan assessment ya msimu husika, lazima utafanya assessment yako wewe kwenye kupima ukuaji wako msimu uliopita, hata msimu wa nyuma yake, kuangalia je, msimu juzi tulifanya nini kwenye mechi 15 au 16 za mwanzo, kwenye msimu ulioisha tulifanya nini kwenye mechi 15 au 16, je, msimu huu pia tuna nini ambacho tumekifanya ndani ya michezo hiyo. Ukitazama grafu ya Yanga Hassan, ni kama imeshuka. Mtu anaweza akatumia neno kwamba msimu jana tulipoteza mechi mbili, sijui unaelewa?
Ndio.
Tulipoteza mechi mbili tukatoa sare ya usuluhu kwenye michezo miwili, tukawa tumedondosha alama 6. It's fine, unatumia neno kufungwa kwamba umefungwa mechi mbili pekee.
Lakini njoo kwenye hesabu, alama ambazo ulizipoteza msimu uliopita na mpaka ligi inatamatika na alama ambazo tayari mpaka sasa nusu msimu umekusha zipoteza. Je, takwimu zinasema vipi? Hii Yanga msimu jana ndio imepoteza michezo miwili mbele ya Azam na dhidi ya Tabora United ambao kwa sasa ni TRA United.
TRA United ndio.
Alitoa pia sare mbili kwenye michezo yake, akawa amedondosha alama 8 kwenye michezo 30.
Ndio.
Ila mpaka sasa kwenye michezo yake 16 kadondosha alama 10. Sasa hapo ni kama vile vitu haviko sawa, kwamba kama tu kwenye mechi 16 tayari alama 10 zimedondoka, vipi kuja kukamilisha michezo 30 ikiwa bado imesalia michezo 40?
Alama 10 zimedondoka.
Mimi nilikuwa natia neno tu hapa na si, kama unataka kuchangia kidogo.
Ale. Hapo namalizia tu, namalizia. Kwa Engoi naamini watakuwa wamechukua nusu msimu ambao huu tu hawajataka kulinganisha na misimu iliyopita.
Yes, ndio huu tu peke yake.
Lakini hilo takwimu watakuja kuifanya mwisho wa msimu, ndipo wataangalia, je, huu msimu tuna nini?
Jambo ambalo mimi naona sio sawa.
Msimu uliopita tulikuwa na nini? Hiyo inaweza ikafanya kwenye comparison ya mwisho kabisa ambao msimu umetamatika, msimu huu na msimu uliopita. Wanaweza kaanza kutazama kuna mahali tume
Lakini kuna kitu tayari ambacho kishaonekana sio sawa. Kama msimu tu uliopita kwenye mechi 30 udondosha alama 8. Sasa hizi kwenye mechi 16 tu alama 10 hauko nazo tena.
Mimi naamini watakuwa wamechukua tathmini ya nusu ni ya nusu msimu.
Ndio ni msimu huu. Yaani hizi tathmini iliyofanyika kikao cha jana ni mechi hizi 16 za msimu huu, lakini mimi nilikuwa najaribu kuhoji kwa nini hawakutaka kuangalia, kunotice kwamba labda kuna kitu ambacho hakiko sawa, na ndivyo takwimu zinavyotuonyesha kuna kitu hakiko sawa.
Ndio. Labda watafanya mwisho.
Kwenye hizi mechi chache tu tayari alama 10 ushadondosha. Msimu uliopita mechi 30 alama 8. Kwa something is wrong here. Sijui unanielewa.
Huenda watafanya mwishoni mwa msimu.
Eh bana, huyo ni Hassan Sadam, langu jina ni Alois Sagara. Nyuma kamera ni Mr. Paco, ndiye aliyeweza kutufanya sisi hapa kuweza kuonekana vizuri kabisa kwenye picha ngavu. Wazungu wenyewe wanasema high definition kwa maana ya HD. Tukutane tena wakati mwingine kwa vipindi vingine ambavyo vinafuata ndani ya Data Sports. Bye bye.